Kwa volkano ni utiuti unaotoka kwenye milima ambao husababishwa na kutoka kwenye miamba iliyoko chini kabisa kwenye milima. Huu ni mlima wetu umetengenezwa baada ya mlipuko wa volkano. Kama tunavyouona, huu ndio mlima umetengenezwa. Haya ni majivu ambayo sasa yameshatengenezwa baada ya mlipuko. Tutaona hapa watakapoweka, tutaona huo mlipuko unavyofanyika.
Kwa wale wote mlio karibu, tunaomba msogee pembeni. Naenda kuweka potassium permanganate.
Mimi nasogea mbali. Potassium permanganate. Hiyo ni oxidizing agent.
Ikifuatiwa na glycerin.
Glycerin. Na mwekaji au haogopi? Hiyo ni chuma. Haya sasa. Kwa hiyo tusubiri kuna mlipuko. Haya.
Kama tulivyoshuhudia, hivi ndivyo volkano inavyolipuka kwenye milima. Na hivi vyote ndio vinavyotengeneza baada ya huo mlipuko. Sasa nitamkaribisha mwenzangu aonyeshe faida hasi na chanya za huo mlipuko wa volkano.
Kwa ufupi sana, sekunde moja.
Unaweza kupelekea vifo vya viumbe hai kama mimea, binadamu na pia wanyama. Na pia mlipuko unaweza kupelekea uharibifu wa majumba, viwanda vilivyopo karibu na mlima unaolipuka. Lakini pia mlima huu una faida kwa sababu unasaidia kuwepo kwa madini baada ya mlipuko, na pia unasaidia kutengeneza mawe makubwa ambayo yanafanya watu wanapiga.
Asante.